Yep guys, welcome back to my YouTube channel. Yes, kama wewe ni mgeni kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama wewe ni wa kila mara, please guys, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment hapo chini. Yep, siku ya leo marafiki, tunaenda kuzungumza kuhusiana na kichwa cha habari hapo kinaposema kwamba ya kwa nini nchi ya Djibouti ina kambi nyingi sana za jeshi. Yes, so tunaenda kujifunza kidogo. Yep, kwa haraka haraka nchi ya Djibouti ni miongoni mwa nchi inayopatikana katika pembe ya Afrika. Nikisema pembe ya Afrika ni nchi zinazopatikana hapo ni nchi kama ya Somalia na mojawapo ndio hii nchi ya Djibouti. Yes, so nchi hii ya Djibouti upande wake wa kusini imepakana na nchi ya Somalia. Alafu upande wake wa kusini magharibi imepakana na nchi ya Ethiopia. Ethiopia inatambulika kama nchi inaitwa landlocked countries. Tukisema landlocked country ni nchi ambayo haina ziwa, haina so ndo nchi mojawapo kama hiyo Ethiopia. Na upande wa kaskazini mwa nchi ya Djibouti imepakana na nchi inajulikana kama Eritrea. Alafu upande wake wa mashariki imepakana na bahari inaitwa Red Sea, bahari nyekundu. So hii nchi ilikuwepo chini ya utawala wa Ufaransa enzi za ukoloni. Baadaye mwaka 1977 mwezi wa sita pale tarehe kama 27 pale Djibouti ikajipatia uhuru wake, so ikaingia kwenye mfumo wa kidemokrasia na ikawa inatambulika kama Republican of Djibouti. Mji wake mkuu Djibouti unajulikana kama Djibouti hivyo hivyo, yani Djibouti Djibouti. Na lugha yao kubwa wanayotumia katika nchi hiyo ya Djibouti wanaongea sana Kisomali. Lugha yao kubwa ni Somali. Okay? Na wanakadiriwa kuwa watu milioni 1 po, kwa sababu wako kama watu 950,000 na kitu pale, so wanaweza wakakimbia kimbia paka 100,000. Na nchi hiyo imejaa watu ambao wanatokea kwenye dini Uislamu, hasa hasa ni Sunni ambao ni asilimia 94, alafu asilimia 6 wanatokea dini ya Ukristo na kuna Wahindi kiasi ni kama 0.1% hivi. So na nchi hiyo rais wake kwa sasa anajulikana kama Ismail Omar na waziri wao mkuu anatambulikana kama Kamil Muhammad, anaitwa Abdul Kamil Muhammad. So tuende kujifunza ni kwa nini nchi hii ya Djibouti ina kambi nyingi sana za jeshi, na kwa taarifa tu ni kwamba nchi hii ya Djibouti ina kambi nyingi za jeshi ambazo sio kambi za jeshi lake la ndani. Ukiangalia jeshi lake la ndani nchi hii ya Djibouti ina vitengo vitatu: kuna naval, kuna air force na kuna gendarmerie. Ukisema naval ni masuala ya maji, air force masuala ya anga, na jeshi la nchi kavu kule kwa wanaita gendarmerie GN. Okay. Na kwa takwimu za 2018 pale inasemekana kwamba wanajeshi wa kiume wa jinsia ya kiume wako 170,300 na kitu hivi, alafu wanajeshi wa kike wako 222,000 hivi, 21 na kitu hapo. Yes, so tunaenda kujiuliza ni kwa nini nchi hii ina jeshi ina kambi nyingi za jeshi ambazo sio kambi zao. Okay? Labda tuende kuangalia hizo kambi nyingi za jeshi ni za nchi gani na zimeanza lini. Yes, kama hapo mwanzo nilipotoka kukuambia kwamba nchi hii kipindi cha ukoloni ilitawaliwa na nchi ya Ufaransa, na Ufaransa baada ya kuondoka mwaka 1977, yes, walirudi kwa kuweka military base mwaka 2011, na kipindi hicho ni kwamba walishakubaliana na nchi ya Djibouti na mkataba huo ulisainiwa Paris, so wakaja 2011 Disemba wakaanza kutengeneza military base, wakaanza kutengeneza kambi yao, na ndio ikawa kambi ya kwanza ya kijeshi katika nchi hiyo ya Djibouti. Na kwa sasa inakadiriwa kwamba kuna wanajeshi zaidi ya 1,500 wa Ufaransa waliopo katika nchi hiyo ya Djibouti. Pia kuna nchi nyingi nyingi sana. For example, kuna nchi ya China pia nayo ipo tayari imetengeneza military base yake hapo Djibouti. Pia kuna nchi ya Japan, kuna Germany, Ujerumani, kuna Italia, kuna Saudi Arabia, kuna United Kingdom, pia kuna nchi Nchi kongwe kwenye haya masuala, nchi inayotambulika kama United States of America, USA. Tukizungumzia kidogo USA ni nchi ambayo imejaliwa kuwa na zaidi ya kambi za kijeshi kwenye nchi mbalimbali ambazo ni nchi 80. Nchi hii ya Marekani ina kambi 750 kwenye nchi 80 duniani. So ni nchi ambayo ni ya kwanza inaongoza na kuwa na kambi nyingi sana za kijeshi katika nchi zingine. Ni zaidi ya nchi 80. Mojawapo kuna Kenya hapo, kuna Saudi Arabia, kuna Qatar, kuna German. Marekani wameweka kambi zao za jeshi katika nchi nyingi sana. So tuachane na hilo. Pia ni kwamba nchi hiyo ya Marekani kwamba ina kambi ya jeshi pale Djibouti, na hiyo kambi ya jeshi ilifunguliwa mnamo 2002 Septemba, na kambi yao inajulikana kama Camp Lemonnier ambayo ipo karibu na uwanja wa kimataifa wa ndege. Uwanja wao wa kimataifa wa ndege unatambulika kama Ambouli International Airport, ndo kambi hiyo ya jeshi la Marekani ilipo. Pia kuna nchi kama nilizokwisha kujitajia, kuna UK, kuna Ujerumani pia na wenyewe wana kambi za kijeshi katika nchi ya Djibouti. Kabla tujaenda kuangalia ni kwa nini nchi nyingi kama hizi kubwa, mataifa haya makubwa, China, Marekani, Japani, Ujerumani wana kambi hizo za jeshi katika nchi ya Djibouti, labda tuende kuangalia wanalipaje au kuna kitu gani hapo. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema ni kwamba nchi ya Djibouti ina kambi mpaka 11 za mataifa mbalimbali kutoka mataifa makubwa. Ukiangalia kama nchi ya Ufaransa, nchi ya Japani, ukiangalia na Ujerumani, ni kwamba zile kambi za jeshi limekodisha eneo, kwa hiyo wanalipa zile lease. Nikisema lease ni kama kodi, wanalipa kwa mwaka. Ukiangalia kwa mwaka wanalipa milioni 30, hizo ni dola za Kimarekani, wanalipa dola milioni 30. So tunaweza tukajiuliza why hao majamaa mbona wanalipa hela nyingi sana kwenye nchi ya watu kwenye kukodisha tu eneo la kuwekea kambi zao za jeshi. Ukiangalia kama nchi ya China, China yenyewe inalipa dola milioni 20 kwa mwaka kwenye nchi hiyo ya Djibouti. Ukiangalia nchi ya Marekani ndo funga top mzee. Nchi ya Marekani inalipa dola milioni 63 USA dola. Hii ni kama lease kwenye nchi ya Djibouti, na unaambiwa mapato ya taifa hilo la Djibouti yanatokana sana na kuwepo kwa hizo military bases za mataifa kama USA, China, Germany, Italia, France na nchi kama hizo. Na unaambiwa GDP yake 5% ya GDP ya nchi hiyo ya Djibouti inatokana na kuwepo kwa hizo military base. Nikisema GDP tunasema ni kitu kinaitwa gross domestic product. Yes, na hiyo ni taarifa nayokupa ni 2017 kwamba 5% ya GDP ya Djibouti inatokana na kuwepo hizo military base au hizo kambi za jeshi za nchi hizo katika nchi hiyo ya Djibouti. Yeah guys, so hebu tuone tukajifunze ni kwa nini nchi hii ya Djibouti, yes, ina kambi nyingi sana za jeshi ambazo sio kambi zake, ni kambi za mataifa makubwa yenye nguvu sana. So guys, kama wewe umewahi kupita pita kwenye kusoma soma au umefanikiwa kupita shuleni kidogo ukienda kujifunza kuhusiana na pembe ya Afrika, wanaita Horn of Africa. Ukiangalia nchi zilizokaa hapo, mfano kama hiyo I mean Somalia na nchi yenyewe hii Djibouti, ukiangalia nimekaa kwenye pembe ya Afrika. Na ukiangalia pale Djibouti kuna mfereji mpana unaoitwa Suez Canal ambao unakuja kuingia hapo Djibouti. Kama Djibouti ndo kama mlango kati ya bahari ya Hindi na ile bahari nyekundu inatambulika kama Red Sea. Sasa ukiangalia nchi ya Djibouti ndo imekaa katikati, ni kama iko pembezoni, ndo kama inaunganisha, I mean, inaunganisha Red Sea, inaunganisha na bahari ya Hindi. Kwa hiyo ndo kama mlango kati ya hii bahari nyekundu na bahari ya Hindi. Hii ndo nchi ya Djibouti. So guys, unaambiwa nchi ya Djibouti bwana, unaambiwa ni nchi inayoongoza kwenye usafirishaji wa bidhaa mbalimbali. Unaambiwa asilimia 30 ya usafirishaji kote ulimwenguni unapitia katika nchi hii ya Djibouti. So tunaweza tukaenda kujifunza ni kwa nini Djibouti, Djibouti, Djibouti. So kama nilivyokwisha kuambia kwamba Nchini ndo kama mlango kati ya bahari mbili, kati ya Red Sea na kati ya bahari ya Hindi, Bahari Nyekundu na bahari ya Hindi. Na ni kwa nini sasa kuna kambi nyingi hapo za jeshi? Kwa haraka haraka ukiangalia nchi ya Somalia ni nchi ambayo ina pirates wengi, so haiwezi ikawa ni nchi nzuri sana katika usafirishaji wa bidhaa hasa malighafi kutoka nchi zilizopo Asia kwenda Europe. Inasumbua sana kwa sababu pale kuna pirates. Ukiangalia juu kidogo kuna nchi inajulikana kama Yemen. Yemen pia ina ugomvi sana mkubwa wa kisiasa. So ni nchi mojawapo haiwezi ikatumika sana katika kama njia ya usafirishaji wa malighafi kutoka nchi za Asia kwenda Europe na kwenda Marekani au kutoka Marekani kuja huku Australia au kwenda Asia. So nchi ya Djibouti ni nchi ambayo inaonekana ina political stability, inaonekana ina hali nzuri ya kisiasa, na ndiyo maana kuna kambi nyingi sana za jeshi zimeweza kuwekwa hapo, kwa sababu ni nchi ambayo inaonekana haina masuala yoyote ya kimgogoro, haina vita vyenyewe kwa wenyewe. So ni sababu mojawapo inaonekana kwamba ndio maana nchi nyingi sana, mfano Marekani, Germany, Italia wameweza kuweka kambi zao za jeshi katika nchi hiyo. Na unaambiwa sababu ya pili ya kuweza kuweka kuwepo kwa kambi nyingi sana katika nchi ya Djibouti ni kutokana na kitu kinachotambulika kama Global War on Terror. Wanaita Global War on Terror. Tukisema Global War on Terror tunachokimaanisha ni masuala ya terrorism, masuala ya ugaidi. Na hichi kitu kilianzishwa na Marekani baada ya ile September 11 bomu kuweza kulipua. Kumbuka masuala ya kina Osama bin Laden kuweza kulipua zile tawa mbili kule Marekani. So from there on Marekani wakasema kwamba hilo swala linatambulika kama Global War on Terror, masuala ya ugaidi. So Marekani ikaamua kuweka kambi zake nyingi sana katika nchi nyingi sana, especially Afrika na nchi zingine za Europe, kuweza kuweka kambi zake za kijeshi ili kuweza kupambana na masuala ya ugaidi. Kwa hiyo ni sababu ya pili ambayo imepelekea nchi nyingi sana kuwepo na kambi katika nchi zingine nyingi. Sasa ni Marekani. Marekani inatabiriwa kuwa na kambi zaidi ya 750 katika nchi 80 ulimwenguni kote. So hiyo ndo sababu ya pili kwa kuwepo na kambi nyingi sana katika nchi ya Djibouti. Na ukiangalia hali ya tunasema hali ya political, ukiangalia masuala ya political stability ni ipo vizuri katika nchi ya Djibouti ukilinganisha na nchi ya Yemen, ukilinganisha hapa na Sudani, ukilinganisha hapo pia na nini na Somalia. That's why Djibouti imeweza kuwa ni nchi ambayo inajipatia tenda sana katika masuala ya kusaidia usafirishaji kutoka mataifa mbalimbali, na unaambiwa ni 30% ya usafirishaji wote ulimwenguni unapita katika nchi ya Djibouti. So ukipiga mahesabu haraka haraka, ni nchi ambayo ipo busy sana katika masuala ya usafirishaji hasa wa hizo malighafi. Na kama nilivyokwisha kuambia kwamba GDP yao 5% GDP ya nchi hiyo inatokana na ulipwaji wa hizo kodi kutoka katika hizo nchi zilizoweza kuweka kambi zao za jeshi. Mfano, nchi ya Marekani inalipa dola milioni 63 kwa mwaka. Hiyo ni kama kulipa tu kodi kwa sababu wameweka kambi hiyo ya jeshi katika nchi ya Djibouti. Ukiangalia nchi zingine ni kama Germany, France, Italia pia na wao wanalipa dola milioni 30, alafu inafuatwa na nchi ya China. China inalipa dola milioni 20 kwa mwaka kuweza kulipa kama gharama za kuweza kuweka wanalipia ni kama kodi kwa sababu wameweza kuweka military base zao pale katika nchi ya Djibouti. Kuna sababu zingine nyingi nyingi ambazo zinapelekea military base kuwepo katika nchi mbalimbali, lakini kwa nchi ya Djibouti ni hiyo sababu moja kubwa sana, kwa sababu ni mlango wa usafirishaji wa malighafi hasa mafuta yanayotoka katika nchi za Asia, Saudi Arabia na nchi zote za Kiarabu ambazo zinavuna mafuta zinazopeleka Europe na zinazopeleka Marekani. So hiyo ndio sababu ya msingi ya Djibouti kuwepo na kambi nyingi sana za kijeshi katika nchi yake. So guys, for this story naona tuishie hapo. If you are new here, please remember to subscribe, like, comment and share. Na kama wewe ni mzoefu kwenye YouTube channel hii, Please guys, usisahau Kushare, like, comment. So guys, see you soon. Bye bye.
Subscribe. Help to reach 1,000 subscribers.